Na muungano wa Azimio la Umoja sasa umetangaza kuwa utarejelea maandamano yake dhidi ya serikali ya Rais William Ruto siku ya Alhamisi wiki hii. Hii ni baada ya maandamano yao jijini Nairobi hii leo kutatizwa pakubwa na kutumwa kwa maafisa wa polisi na wa kukabiliana. Maafisa hao walizuia msafara wa Azimio ambao ulijumuisha wabunge kufika eneo la biashara la kati la Nairobi. Wakihutubia wanahabari katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga Upper Hill, Nairobi, viongozi wa Azimio walisema watapumzika Jumatano. Kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua, naibu nahodha wa Azimio, alisema timu hiyo itarudi kupanga mikakati kabla ya Alhamisi. Maandamano yalishuhudiwa pia Vihiga, Kisumu, Migori na Homa Bay.
We wanted to petition that office to desist from destroying political parties. And I've emphasized because we are saying there is an illegitimate regime. We separate the office from persons. The third office we were to visit is the National Treasury, where we wanted to petition for the immediate release of all funds owed to counties and for the timely payment of salaries to all civil servants. The fourth office we were to visit is the Public Service Commission, where we planned to demand that appointments to public offices be done purely on merit and inclusivity, not tribe, as is presently the case. Despite these developments, we are energized that Kenyans are determined to claim their country. We are marching on. Tomorrow we take a break, strategize and recharge. Our protests will resume on Thursday, the 4th of May. Same meeting, same offices, same petition, same people.